Yule kilema wa Kisarawe Petro, yule aliyependwa kama aliyepindapinda kama vile nani, yale mambolo ya nani yale ya tembo. Anakuambia video yangu aliiona, amelia toka siku ile mpaka leo bado analia. Anasema nimemtukana matusi ya laana, yeye ni kilema ndio. Kwa unajikataa vipi? Uachache mdomo kutishatisha watu. Wewe kuwa hapo sehemu uliopo hutakiwi kuwepo. Nitakuja kuwa rais wa nchi, nitawanyoosha sana sana sana. Na wewe nitawaimbia asili kidogo. Kuna kipindi Wema ametaka kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani, sitaki kuitaja. Ametaka kuchaguliwa, lakini ambaye alikuwa anatakiwa kutoa ile kauli ya mwisho pia ni mwana FA, wanasema kwamba anawajua wasanii pamoja na Steve Nyerere. Wamekataa kata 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 kata. Lakini Wema alikuwa anachaguliwa kuwa mkuu wa wilaya fulani na hiki chama cha CCM, lakini Steve Nyerere pamoja na mwana FA wameweka pingamizi, haitakiwi. Wema na kashfa chafu, Wema ni mtu ana nini, atachafua chama chetu, hafai, ni mtu hivi na hivi, ana wanaume 2000 kidogo, akiingia humo mpaka wabunge wote watakuwa ni kujipakulia tu. Lakini wamesahau kwamba kuna mtu anaweza kubadilika ili aendelee kuchuma mwenyewe. Samesha ijua kule kuna nini, anajua mwingine kule atawaibia asili wengine. Sasa Mungu si Athumani bwana, video imevuja. Ile video imevuja kwenye parking zake, na zile ni parking tu zake, pesa alizonazo mwana FA. Kwa hiyo miaka aliyoingia bungeni, pesa alionao mwana FA. Wanakuambia analipa deni la taifa. Deni la taifa analilipa naye mpaka hela inabaki. Mwana FA. Mwana FA anaweza kununua private jet yake sio moja wala mbili. Akazinunua akazimiliki kabisa hapo. Mwana FA huyu hapo. Alivyokuwa na roho chafu, anampiga sana vita Diamond, yani anatamani Diamond adondoke leo. Huyo mwana FA. Wanasema kikulacho, lakini bwana, mimi akaunti zangu zinablokiwa blokiwa nao watu. Naombeni mnaopata video zangu na bado mpati video zangu, bado niko hewani. Mnakojua akaunti zangu mnakuwa mnanitagi. Yes, mimi niko kwenye top ya watu ambao wanaongelewa kuanzia nje ya nchi na ndani ya nchi, kuanzia ndani ya nchi na nje ya nchi, kuliko hata Samia. That is what it is. Huo ni ukweli kabisa usiopingika. So kuwa kwenye top sio niko kwenye top kwa upumbavu. Niko kwenye top kwa sababu ninaongelea taifa langu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siongelee vikojozi, siongelee matapishi, siongelee mtu kafirwaje au mtu katumbwaje. Samia anatumbwa kila siku. That is what it is. Kila siku, kila mtu, mpaka wao wakina Bonge, wakina nani hivyo. Serikalini yana ni mbwa, yani ni hivyo. Binti yake yule ndo kabisa kaja kachangia na Kikwete, kamtomba Kikwete. Na amesahau Kikwete ni mgonjwa. Hii familia ina laana. Acheni, familia ina laana hii. Samia mwenyewe nasikia ndio hivyo, sijui kama ni kweli. Alitiana na Abdul. Eti mganga akaambia kwamba tiane na mwanae kabisa aliyempenda sana Abdul. Akafanya hivyo. Sasa unaona hii ni familia design gani? Ya kuongoza taifa. Tunaongozwa na watu ambao ni haramu. Sio halali, haramu. Yaani haramu. Bora hata nguruwe unaweza hata ukaila, sio Samia. I'm telling you guys. Bora nguruwe unaweza ukaila unaposikia njaa unataka kufa. Bora tu unaweza kuchukua ukala. Lakini sio Samia. Anakuchinja hivi unaona. Hivi unaona. Kama anavyomchinja Tundu Lissu ambaye hana kosa lolote, maskini ya Mungu. Kae kinyonge. Watanzania msikae kinyonge. Mmezimiwa Twitter. Sasa hivi TikTok. Kitakachofuata nini? Mnakumbuka Makonda ndiye aliyesema wafunge wapi? Wazime bunge. Makonda ndiye aliyetoa wazo. Makonda ndiye aliyetoa wazo.
Samia awe nani? Makamu wa rais mwanamke wa kwanza, Makonda. Makonda anayetaka kumua nani? Mheshimiwa Magufuli. Magufuli akamtimua. Mnakumbuka Makonda alikuwa anatukanwa sana, hana elimu, ana vyeti feki. Ametukanwa, ana matako kama mwanamke, anafirwa mbele na nyuma. Akawa analia kama ana akili nzuri. Aliyekuwa anampa moni nani? Ni marehemu Magufuli. Lakini Makonda huyo huyo ndiye aliyetaka kumuua. Kuhusu Polepole, Makonda anajua alipo. Muliro anajua, polisi wote wanajua yuko wapi. Ndugu wa Polepole, ongeeni kwa mkazo, mrudisheni ni mzima wa afya. Sio mseme tu kwamba tunamwachia Mungu. Msiongee maneno ya kiboya kwamba tunamwachia Mungu. No, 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 no. Mrudisheni akiwa ni mzima, mtake msitake. Jeshi la polisi warudishe akiwa ni mzima wa afya. Sio kwamba ambaye kusema kwamba tunamwachia Mungu, tunamwambia Mungu amewapa akili za kuongea na kusema na kujitetea. Haiwezekani wameua kila siku na walio wauaji wote wako madarakani wote. Kikwete, Samia, Muliro, sijui nani, yani wote hawana hata wasiwasi. Na jeshi la wananchi linafanya kazi gani? Jeshi la wananchi, mkuu wa jeshi wenyewe alishagatekwa, anapata mabilioni, anasema nini? Tunaombeni kinuke kinuke kweli, mlianzishi. Huu ni upuuzi sana. Na wananchi nao msikae mmebweteka, msubiri mpaka mwanzishiwe na majirani. Ingieni barabarani, muonyeshe hasira zenu, msikae kama miboa tafadhali. Hizo mwendo kasi ni za Rostam Azizi. Hizo mwendo kasi ambazo Jumatatu wataleta mpaka Mbagala, Jumatatu zinakuja Mbagala, ni za Rostam Azizi, na wamepeana mkataba wa miaka 12. Sio gari za serikali kiasi kwamba serikali zimeagiza hiyo pesa inaingia tarehe 11 mwezi wa 10. So akaunti zangu kweli zinafungiwa sana, tunaweka security for real, lakini Abdul, Mafela, Makonda na Samia wanakuambia Lecho anatunyosha, Lecho anatunyosha, RACHEL DANGWA anatunyosha vizuri. Lecho hatuna cha kumfanya, tunatamani kumemfikia, tungeweza si tungemkata, naona nyama zake tungezikatakata kidogo kidogo tukazigawana. Hatuna cha kumfanya zaidi, tupambane na mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo Makonda, Mafele, Polepole, Samia na Muliro wanapambana na kuambia wanashinda Instagram zangu hawana hamna mimi. Alafu nakwambia msichana mwenyewe mdogo huyo anatuambia kumara mama yetu sisi. Linawauma. Unakwambia tutamani kumwambia kumara mama kwa mwenye hatuwezi. Anakwambia tumwambie sisi tufanyeje, yuko mbali huyu mwanamke angekuwepo yani sijui hapa karibu. Jamani, nacheka kama maswali. Ngojeni niwaambie, mimi ni jini. Acheni kuwa watu, acheni kuteka watu. Tutakubaliana, tutaelewana. Acheni hivyo vitu. Kikwete, acheni hayo mambo. Acheni hivyo vitu kabisa. Mafele, acha hayo mambo. Ukiacha mimi sina tatizo na nyie. Lakini mjue pia mimi ni CCM damu. You should know that. Mimi ni CCM damu, lakini vitu ambavyo vinaendelea kwenye chama changu, nataka kila kitu kibadilike. Kwanza chama kitoke madarakani. Tumekuwa na nyie kwa muda mrefu, tumewachoka. Japokuwa mimi ni CCM pia nimekichoka. Hakuna maendeleo, hakuna chochote. Ukiangalia rasilimali zetu zote, 99% Samia kagawia nje. Na zile material yote, pesa alizonazo Samia ukizipanga zinaweza zikatoka na watoto wake, yani alizonazo zinaweza zikatoka kuanzia Masaki Mimi Masaki yote naijua, hiyo Oysterbay yote, Mikocheni yote, Mbezi, sijui vitu naizijua zote hizo. Kwa sababu ndio maeneo yangu mimi, ndio nyumbani huko, ndio nyumbani. So zinaweza kutoka huko mpaka Posta, zikapiga mpaka Kariakoo yote hizo. Yaani zinaweza kupiga maeneo mpaka Kariakoo, pesa hizo wakizisambaza wakizimwaga hizi. Yaani hela hizo nazo Samia, si tunasema tunadaiwa taifa. Abduli peke yake anailipia taifa pesa tunayodaiwa na pesa zinabaki. Abduli mtoto wa Samia. Yaani pesa tunayodaiwa taifa, Abduli mtoto wa Samia anailipia taifa na bado pesa zake, yani hizo ni kama hata robo, hata serusa haifiki. Mnaweza mkaona wa watu na hawa, na hayo ndio muuaji, mtekaji. I don't know kwa kweli, sijui kwa nini wamekuwa nafanya hayo mambo kuwa watu. I don't know, sijui kwa nini.